Ohio. Sherehe ya akina mama ulimwenguni Mei 12, leo tarehe 25 mwezi wa 5 2024. Mada: nafasi ya akina mama katika jamii ya Babembe Babondo ulimwenguni. Katika jamii ya Babembe Babondo, akina mama ana nafasi kubwa sana, ingawaje jamii inakosea na kujifanya kusahau nafasi hiyo. Basi ni lazima kina mama ajitambue na kusimama kwa kuonesha umuhimu na ushawishi wa nafasi yake ili jamii itambue kwamba akina mama anaweza kila siku na kila wakati. Bamama oye! Akina mama aitwa tena mama, lakini kabla aitwe mama yeye huitwa binti, baadaye anaitwa mke, alafu anageuka kuitwa mama au akina mama, na mwishowe kabisa anakuja kuitwa tate au bibi, kwa namna nyingine grandma. Akina mama ndiye uti wa mgongo wa familia na jamii yote nzima, maana bila uti wa mgongo kwa mwanadamu hawezi akasimama. Kwa maana hiyo inatakiwa awepo mama kwanza na azae watoto, ndipo jamii ionekane, kama vile jamii ya Wabembe, Wafuliro, Warega, Wanyabwisha, Wazimba, Wanande, Washi na wengineo. Kulingana na hayo, akina mama ndio chanzo au chimbuko na msingi. Nasoma kama ilivyoandikwa, la msingi wa jamii, maana kwake ndiko imefanyika familia ambapo inatokea jamii hadi kupatikana taifa na nchi. Tukitaja Kongo, Tanzania, Burundi, Rwanda, Ufaransa, Kanada, Marekani na kadhalika. Ukitazama hayo utatambua kwamba nafasi ya mama katika jamii ni ya muhimu na yenye ushawishi mkubwa ambao unastahili heshima, kutambuliwa na kuinuliwa juu na watu wote waseme ndiyo na amina. Tofauti na fikra na mategemezo za awali ambazo zimepitwa na wakati, jamii nyingi za Kiafrika zilimtambua akina mama au mama kwa nafasi moja tu ya kuzaa na kuzidisha familia. Lakini zaidi ya hayo, akina mama anafanya jamii mbili kuwa moja pale anapoolewa kutoka kwenye jamii hii na kwenda kwa ingine. Akina mama anaongoza kampuni na mashirika, hata ndege anaendesha. Akina mama anatawala nchi. Hapo tumtaje Mama Samia, Rais wa Tanzania, na Mama Judith Tuluka, Waziri Mkuu wa Kongo Kinshasa, na wengineo. Hivyo akina mama anachangia kikubwa kiuchumi pale anapoongoza na kutumika kwenye makampuni, na kisosiali anapozaa watoto, na kisiasa pale anapotawala nchi na kushikilia nyadhifa zingine za serikali. Kwa hiyo ukitazama nafasi hiyo kubwa Ya kina mama katika jamii, yeye kama chanzo, chimbuko na msingi wa familia, pamoja na mchango wake wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Basi ni lazima apewe vifaa vya kutosha na vya kumwezesha katika wakati bado anaitwa binti. Hivyo apelekwe shule zote hadi vyuo vikuu na aelekezwe na familia pia jamii kwenye kila mafanikio kama mvulana, ili naye atimize ndoto na kumudu nafasi yake katika jamii kama anavyostahili, sio kushikilia zile fikra za zamani kwamba akina mama ni kuolewa na kuzaa. Sio hivyo basi. Na kukumbusha leo, akina mama, simama na ujitambue, ushikilie nafasi yako katika jamii, maana unaweza kila siku na kila wakati. Mungu bariki akina mama ulimwenguni. Mungu bariki jamii ya Wabembe. Mungu bariki nchi yetu ya Kongo. Kwa niaba ya Emu ya Babembe Babondo Cleveland Ohio, mwenyekiti Maua Tunganwe Kore, asanteni.